Salamu alaikum. Maulid Ali Maufundi, the little fun guy ndo jina langu.
Bana, chama linatuchanganya kinoma noma.
Africa TV imepita hapa ndio jina la kipindi, na leo nipo katika mtaa wa Mpogo eh?
Mambo ndio
Nipo hapa na Waislamu wenzangu, ndugu zangu, tunajaribu kudadavua mawili matatu.
Poa ndugu yangu.
Kaa mbali na remote yako, kuna vitu vingi sana vizuri hapa tunaenda kuvifahamu. Sasa mzee, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Salam.
Kaifa? Naam, naam. Mimi naitwa Mau.
Mimi naitwa Hashim Said Beo.
Mashallah, Sheikh Hashim. Naam, naam, naam. Mzee umekuja kifua wazi.
Vipi hali bana? Nililala nimekuja kusikia kidogo.
Ah. Safi. Kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu, naona hasa hili swala la kuoa wake wanne. Unajua wengine wanashangaa Waislamu wanaoa wake wanne, wanashangaa sana waliokuwa na imani tofauti. Wanasema mtu una moyo mmoja, inakuwaje unapenda mwanamke zaidi ya mmoja eh? Yaani unakuwa na wanawake wawili, watatu hadi wanne, inawezekanaje wakati una moyo mmoja eh? Na sasa nataka kujua kutoka kwako ukiwa kama mzee wangu, nidadavulie kidogo eh? Kwa ufahamu wako hii swala la kuoa wanawake wanne ni kwamba lazima kwa Muislamu awe wanawake wanne au kunatakiwa kuwe na sababu ya kukufanya uoe wake wanne au tu ukiwa na miela tu uoe wake wanne?
Sio lazima, labda ukiwa na pesa zako unaweza kutumia, unaweza kuamua kufanya hivyo.
Sio kwamba mtu labda mke wako wa kwanza labda ana tatizo ndo unatakiwa uoe mke mwingine, hiyo haipo.
Hiyo ipo. Kama mke wako ana matatizo unaruhusiwa kuamua mwanamke mwingine.
Lakini pia ni kwa ruksa ya mwanamke wako wa kwanza, kama akiwa hajakuruhusu.
Mwanamke wako anakuruhusu. Kama hajakuruhusu ndio inabidi inakuwa sio vyema. Akiruhusu mwenyewe inakuwa ile safi kabisa.
Lakini asilimia kubwa ya wanaooa sasa hivi wanaoa kwa kificho, wake zao wanakuwa hawajui, wanaoa wanaongeza wake.
Sasa ile kwa dini yetu inakuwa hairuhusiwi, kama vile inabidi mke wako wa ndani inabidi wewe mwenyewe umwambie, inakuwa batili.
Kwa hiyo ile ndoa inakuwa batili. Eti ile ndoa kama wewe una mke unataka kuoa mke mwingine, unaweza kumwambia mke wako kwamba unaenda kuoa mke mwingine?
Ile sio lazima.
Sio lazima umwambie,
Unaweza ukamwambia ama usimwambie ukamshtukiza ukawa umeshatenda.
lakini mimi si nimesikia kwamba kuoa ni lazima mwanamke wako wa kwanza umwambie na aridhie
Hilo
na umpe na sababu za kuoa.
jambo mimi ninavyojua sio lazima, kwa sababu Waislamu kama Waislamu tulivyoambiwa tuanze na mathna.
Mathna.
Sasa mathna maana yake wawili, ila ukishindwa mathna utaoa mmoja. Kwa hiyo ile sio lazima, unaweza ukapanga naenda kuoa wake wawili, ni mathna kwa mpigo.
Kwa mpigo.
Wewe unaoa hapa, ukimaliza hapa unakwenda sehemu nyingine ukaoa. Sasa ile unampa taarifa vipi huyo wa kwanza, wakati tumeambiwa wa kwanza kabisa uanze na mathna?
Aha. Sasa
Sheikh.
hapo sasa mimi nimepata kitu. Nilikuwa sijui hiyo mathna.
Mathna maana yake wawili.
Ambapo kwa Kiingereza tunasema double.
Dabo. Mathna, thalatha, waruba. Ndio tunavyoelekezwa watatu.
Thalatha ndo watatu. Sasa ngoja hapa. Umesema mimi nilichokuwa nakisema ni kwamba kama ukiwa umeoa wa kwanza tayari Si ndio?
Ndio.
Wa kwanza umeshamuoa,
Ushamuoa.
unataka kuoa mwingine.
Ndio.
Yule wa kwanza ushaishi naye labda mwaka au miaka miwili, sasa unataka kuongeza mke mwingine, unaweza ukaoa pasipo kumwambia wa kwanza au ni lazima umwambie kwa mujibu wa dini?
Kwa mujibu wa dini moja kwa moja siwezi kulitoa fata kwa sababu sijazama na hii elimu ni kubwa, bahari wenyewe wanasema. Wewe unaweza ukawa unalijua ukalitolea fataha ukaenda ukaingia kwenye dhambi. Ili ulijue ndo ulitolee fataha, lakini mimi ninavyojua tumeambiwa tuanze na mathna. Mathna maana yake wawili. Endapo utakapokuwa na mmoja ukiamua kumwambia itapendeza vizuri zaidi, lakini ukienda ukiongeza haina shida, ile inakuwa ndoa kama
Aha.
Dogo, mwambie asipige pige honi huyo mshamba nani?
ndoa hii.
Sasa naomba niulize kitu kingine. Kwa hiyo kumbe hapa nimegundua sisi tunaoa mke mmoja, manake hatujakizi pale bado vigezo vya dini. Tunatakiwa tuanze na wawili wawili, si ndio?
Tumeambiwa tuanze na wawili, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza, ila kwa sababu ya hali ya kimaisha na dunia ilotuzunguka ndio tunaanza na lile la mmoja,
Kwa mujibu wa dini kumbe tunatakiwa tu, yani ile mwanzo tu prison break ya kwanza ndio uoe wawili. Hii nilikuwa sijui kusema kweli.
ndio inavyotakiwa Sheikh.
Aha. Sasa
Wewe kama mau hujailiona hilo, hebu nenda kwa mashehe uliangalie vizuri, lakini tumeanziwa ile wap mathna, hajatajwa mmoja katika jambo letu sisi Waislamu, katika kuwa hajatajwa mmoja, imeanzwa na wawili.
wawili. Kwa lakini hatufanyi makosa tunapooa mmoja.
Kuwa tunapooa mmoja hatufanyi makosa, kwa sababu ya hali imebidi ndio unaoa mmoja.
Aha.
Na ukishindwa kujizuia ndio unaanza na mmoja.
Alafu Alafu nimesikia kwamba ili uweze kuoa mwanamke mwingine lazima mkeo aridhie kama unataka kuongeza. Tufanye yani hujaoa wawili, umeanza na mmoja, lakini ili uongeze mwingine mkeo anatakiwa aridhie na umpe sababu zenye mashiko.
Ndio.
Pengine anashindwa kukupatia mtoto eh?
Ni kweli. Sasa pale inakwenda ni makubaliano. Kama kwa wanawake wa sasa hivi wanachukulia mpaka lile jambo limkute ndo atakuruhusu wewe ukaongeze mke wa pili. Aidha anaumwa. Kwanza sisi tumeelekezwa unaweza ukaoa vile kwa kutegemea mkeo, inaweza akaumwa kwa muda mrefu. Wakati anaumwa wewe haja zako unakula unashiba, utazienda kuzipunguzia wapi? Kwa hiyo ndio unaambiwa yeye na wewe mridhiane kupenda wewe kuongeza mke yule wa pili ama watatu, ili kuweza kwenda kumalizia jambo lako pale, na huku ukaja ukailinda ndoa yako ikaenda vizuri na mke wako ukamuuguza, hatimaye mpaka itakapofikia hatua ya mwisho Mungu akihitaji. Ndio.
Asante, leo nimepata kitu kinaitwa mathna kutoka kwako, nilikuwa sijui kusema kweli. Sasa mzee, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Shwari.
Shwari.
Mathna ni nini?
Mas na mwana mimi sielewi maana ya mas.
Nimetoka kuelezewa muda sio mrefu pale.
Mimi niko mbali sana, niko sijaangalia.
Bado una wenge.
Bado naenga usingizi usingizi sababu nililala kidogo.
Una wenge. Ah, kwa hiyo siwezi nikujua chochote hapa.
Mimi bado nina maenge kidogo.
Mathna si amesema dabo pale mtaalamu.
Huyo kaongea hiyo si kaongea Kiarabu hiyo ndo maana yake dabu, lakini mimi sijaelewa.
Hivi mathna ni Kiarabu?
Yeah, mathna Kiarabu, lugha ya Kiarabu.
Kaongea Kiarabu.
Ah. Kwa hiyo uelewi.
Mimi sielewi Kiarabu.
Hujui chochote kuhusiana na dini.
Mambo ya dini mimi sielewi vizuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad Maulidi Mbulitatu.
Una jina zuri sana, Muhammad Maulidi. Da, mwanangu wewe.
Wajina lako au?
Wewe mwanangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Muhammad Maulidi mwanangu kabisa. Inakuwaje sasa hujui chochote kuhusu dini na una jina kubwa namna hiyo?
Madrasa
Muhammad ni jina la Mtume Muhammad.
tujabahatika kwenda madrasa. Tulikuwa tujabahatika kwenda madrasa.
Ulikuwa utaki wewe mwenyewe.
Nilipelekwa na mzazi wangu lakini nilikuwa sitaki.
Kwa nini sasa ulikuwa utaki?
Basi huu ni tu niliendekeza sana. Najuta hapa nilipo.
Najuta sana lakini nitafanyaje tu.
Sasa umefanya bidii gani sasa katika kumtafuta Mungu?
Nataka nianze tu kujifundisha ukubwani kubwani tu nianze Nataka nianze kujifundisha fundisha na mimi nianze kufanya ibada, nirudi kwa Mungu wangu.
Duniani tunapita tu hapa mzee. Ufanye hivyo bwana, kwa sababu moja kati ya makusudio ya Mungu kutuumba ni tumwabudu kwanza. Hilo ndo la kwanza.
Sawa sawa, mimi nalikubali.
Alafu mengine hiyo ni vurugu tu za dunia.
Sawa sawa, mimi nalikubali.
Haya.
Sawa sawa.
Mambo gani?
Sikupitia pitia hayo mambo ya dini.
We mtaalamu wa Kaole, sio mambo hayo.
Yupo shehe wangu hapa, ndio maana nikaenda kumuita hapa, ndo mtaalamu sana. Au shehe wangu huyu, shehe wangu huyu.
Hasa mbona naye anakataa? Sawa, sasa shekhe, nimeelekezwa kwako.
Naam shehe. Ndio shehe.
Nimeelekezwa kwako shehe wangu.
Ndio.
Unaitwa shehe nani?
Mimi naitwa Swale Hassan Msasama mwenye Magimba.
Shehe Saleh. Kuna wimbo mmoja hivi wa zamani kidogo wa Mduaa wanasema Zanzibar yanko Saleh. Ndio wewe?
Hapana. Mimi sio Mzanzibara.
Ah.
Mimi sio Mzanzibara. Mimi sio Mzanzibara kabisa.
Sasa nikajua ndio wewe Anko Saleh.
Hamna.
Nitaka nikwambie bwana hongera umeimbwa mule.
Hamna.
Elimu ya dini ipo.
Kiasi tu, sio kubwa sana. Lakini baadhi ya vitu najua kwa sababu Muislamu, kama hayo uliyouliza masuala ya ndoa nayafahamu.
Hebu nipe ufahamu wako kuhusiana na ndoa.
Ndoa ulikuwa unaongea na shehe pale, ndoa swala la kuoa. Kwanza Muislamu anatakiwa awe na wake wanne kama anajiweza.
Ni lazima.
Kama anajiweza.
Ah, kama sio lazima.
Kujiweza nguvu na kuwaingilia, kuwalisha, natakiwa uwe na wake wanne.
Na utakiwa ufanye upendeleo.
Na utakiwa ufanye na uadilifu.
Lakini inawezekanaje mtu una moyo mmoja ukaugawanya mara nne?
Sasa hata Mtume Muhammad si ana moyo mmoja.
Yeye alikuwa anaoa kwa sababu maalum.
Yeye ndio alitufundisha sisi. Sisi tunafuata mafundisho kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu. Ina maana sunna aliyofanya Bwana Mtume sisi tunatakiwa tuifanye. Kama unavyoona unaenda
Sasa wao walikuwa hawapandi magari, kulikuwa na ngamia. Wewe unapanda ngamia sasa hivi?
Sasa masuala magari kipindi hicho gari hakuna.
Sisi tunawafuata. Sisi tunawafuata.
Umeona bwana? Ngamia kwa wapi? Hapa kuna ngamia.
Sasa kwa nini aletwe magari sasa?
Si ndio teknolojia hizi za kisomi zimekuja za kizungu hizi, Mtume kazizungumza. Kuna vitu vitakuja hivi, vitakuja hivi. Sasa haziwezi kuja gari wewe ndio kanunue ngamia Arabuni wakati hapa gari zipo au pikipiki zipo za kupanda. Tumerahisishiwa baadhi ya vitu.
Ah. Kwa hiyo lazima tuoe wanawake wanne.
Tumerahisishiwa. Kama unajiweza, nguvu za kiume unazo, kwa sababu kuna mtu mwingine atosheki. Kwa kila asubuhi anataka lazima amuingilie mwanamke ndio aende kazini. Sasa wewe una mke mmoja na mwanamke mwingine hataki, anataka kukaa wiki au wiki mbili, na uwezo wewe saa nyingine wa kukutana naye kwa siku. Kuna mtu kila siku paka aingie mara nne au mara tatu ndo ajue kabisa mimi nishalizika. Na mwanamke mwingine hana nguvu hizo, na mwanamke ushampenda. Kwa hiyo yule unabaki naye, unaongeza mwingine.
Kwa hapo ndo natakiwa uongeze.
Umeelewa? Sio kwa sababu ya watoto. Watoto sio nani? Watoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaoa hata wake 10 ukakosa mtoto hata mmoja. Ushanifahamu?
Nimekufahamu.
Lakini Muislamu Mwenyezi Mungu amesema tuoe wake wanne. Unaoa wake kuanzia wawili, watatu, wanne, na sio lazima kwenda kumwambia yule mke wangu eti mimi nataka nioe, eti yake kukataza. Yule hana sheria kukuruhusu kwa sababu lile jambo hakulileta yeye.
Sasa ikitokea yeye kakataa?
Ukikataa
Kwa sababu mi nilivyofundishwa kwa mujibu wa dini kwamba mwanamke akikataa basi wewe inakopo hairuhusiwi kuongeza. Kama mke wako wa kwanza kakataa.
mwanamke hawezi kukukataza. Mwanamke akikukataza kwamba usiende kuswali, wewe uende kuswali msikitini.
Kusali na
Hii ibada atakukatazaje ibada mwanamke?
hiyo issue ni vitu viwili tofauti.
Ili jambo limeletwa na Mwenyezi Mungu, umeelewa? Una masuala ya wivu toka enzi ya zamani, toka enzi ya Bwana Mtume wake zake walikuwa na wivu. Kwa nadhani au kina Bi Aisha walikuwa wana wivu? Na kwa nini Mtume alikuwa nao wake wanne anakaa nao?
Kwa hiyo na wao walikuwa wanafanyana vituko.
Wivu lazima kwa wanawake, au kuanzia kwa wanawake wetu sisi, toka wanawake wa mitume huko nyuma. Maswahaba wake zao wote walikuwa na wivu. Kwa sababu hamna liloanza leo, jambo lote yameanza nyuma, sisi tunafuatia tu. Hakuna jipya kwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi wajibu wetu kama unajiweza kuwalisha, kuna nguvu za kiume unajua kabisa hawa siwezi kuwadhulumu, na ili mradi usiende kufanya zinaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu zinaa ameikataza, ameiharamisha. Basi bora uwe wake wanne, chakula unaweza kuwalisha na uadilifu utawatendea wake zako wote, Na pesa unazo na nguvu unazo, shababi. Umeelewa? Kwa lazima uwe wake, unaoa wake wanne wala hamna kesi.
Asante. Nashukuru bwana kwa ufafanuzi. Nimeongeza elimu hapa kidogo.
Inshallah.
Nashukuru sana. Hii ndio raha ya kutembea tembea bwana, napata vitu. Napata vitu vipi? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kaifa?
Twaib, kaifa anta?
Alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Naam.
Kwa jina naitwa Shukuru Salum Ngakonda.
Ndio. Anakonda?
Nga Ngakonda.
Anga konda. Yani nikajua mambo yale movie ile la ule mjoka ule.
Lile joka, na ningebadilisha kwa jina ndo lile. So mtu mzuri huyo. Naam shehe.
Hatari. Una wake wangapi wewe?
Mimi na mke mmoja, ila nilikuwa na ndoa mbili.
Una mke mmoja lakini uko na ndoa mbili.
Moja nimeacha na maana nikaongeza watoto wa pili.
Sijaelewa.
Mimi na mke huyu mmoja, ila kwenye ndoa nimeoa mara mbili nikaacha, nikaoa mwingine.
Mmoja. Ah, yani ulioa umeacha, afu umeoa tena, yani ukomi.
Mbishi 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 akomi.
Aha.
Yani akomi.
Sasa kwa nini una mke mmoja?
Shehe, na mke mmoja kwa sababu ya uwezo wangu. Uwezo wangu wa kifedha ndio unasababisha niwe na mke mmoja.
Ah, so uwezo wa mambo mengine.
So uwezo wa mambo mengine.
Fedha tu.
Fedha tu, yani kwa miliki kwamba wanawake wanne kama dini yetu ilivyoruhusu, mimi siwezi kwamba huyu atakula, huyu atakula, huyu atavaa. Hapo ndo nimekwama.
Kumbe bwana, dini yetu imesema ile unaoa prison break ya kwanza pap, wanawake wawili waoe. Hiyo nimeijua leo.
Mmoja unaoa, unaongeza wa pili, wa tatu mpaka wanne.
Si ndio? Lakini kwa mujibu wa dini kuanza ni kuoa, unatakiwa uanze na wawili.
Unaanza tu uwezo. Unaanza kwamba maisha yetu sisi uwezo tu.
Ah. Da. Kwa hiyo una mpango gani?
Mimi mpango wangu nipo na mwanamke mmoja, lakini mpango wangu kama Mungu ananipa riziki ya halali.
Na yeye anaona, ujue ataona hiki kipindi.
Haina shida.
Ehe.
Haina shida. Usiwe na wasiwasi Bi Hadija.
Tuelezee mipango.
Mpango wangu kama Mungu riziki anaiweka iko sawa, naongeza watatu, naongeza wanne. Haina shida kwenye hilo.
Lakini kwa ruksa yake.
Ukisema ruksa yake kwenye dini hatujaambiwa ruksa ya wanawake ndo tuoe wake wanne.
Au taoa kisirisiri.
Ruksa ya Mwenyezi Mungu ndo tuoe wake wanne. Yeye nataka umwambie tu. Umpe taarifa.
Ushaoa ndo unamfuata mke mwenzio unamtambulisha.
Hapana. Au aoga. Au aoga. Mimi nasimama kwenye msimamo. Wewe mke wangu, na leo hii natoka na kwenda kuoa mke wa pili. Nampa taarifa.
Ah, we shujaa. We shujaa.
Ni shujaa kweli, ndio maana sikomi, nakwambia nimeacha, nimekaa mwaka mmoja nikaoa. Yaani yale mateso nilopata kwa mke wa kwanza bado sijayaangalia yale mateso, japokuwa alikuwa mengi, nimeangalia raha tu.
Kwa sababu si binadamu wanatofautiana.
Ndio maana nikaoa.
Sawa sawa.
Shehe wangu.
Haya bwana, mimi nashukuru bwana, nimekukuta bwana muoaji.
Muoaji mbishi.
Oa oa.
Oa, yani hata huyu akinishinda, akileta vurugu mechi na kwa dini namweka pembeni na oa mwingine.
Unaoa mwingine.
Yaani mpaka tii nimekufa hapo sawa, lakini siwezi kukaa kiboya boya.
Si tunaoa tu.
Mimi naoa tu.
Asante sana. Sasa bwana, natoka kwa Mr. Oa Oa kule.
Ndio.
Ngoja nirudi hapa tena kwa ustazi mwingine hapa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Aha, niambie ndugu yangu. Uko poa kabisa?
Mimi niko poa kabisa, niko vizuri yani.
Sheikh nani?
Mimi naitwa Sheikh Salum.
Sheikh Salum. Sheikh Salum nani?
Salum Ramadhani.
Salum Ramadhani, na mwezi ndio unakaribia, afu we Ramadhani afu we kobe we.
Siwezi kuwa kobe.
Inakuwaga mbaya hiyo. Yaani Ramadhani afu ufungi.
Lazima ufunge wewe.
Unafungaga zote?
Lazima nifunge zote.
Hivi ukinani? Ukiwa umepitiliza ujala daku unaweza ukafunga?
Ukipitiliza kama hujala daku. Unaweza ukafunga.
Mbona kinyonge wewe ufungaje? Ukiwa umepitiliza usipokula daku ufungi.
Kufunga nafunga. Kufunga nafunga.
Wewe ufungi, umefikiria sana.
Kwa mimi mara nyingi sana mimi daku na uwaga mimi sili kwanza unavyoniona. Silagi daku. Mimi chakula kile cha saa 6, cha saa 5, cha saa 4 basi.
Kwa nini sasa uli daku?
Basi tu. Maamuzi yangu mwenyewe tu nimeamua hivyo. Lakini silagi daku.
Hauteseki kesho yake?
Hamna, niko vizuri, niko fiti.
Saumu inakuwaga ngumu.
Saumu inakuwa ngumu kweli, lakini kwangu mimi naiona nyepesi.
Sawa. Sasa wewe una mke?
Mimi na mke na watoto wawili.
Mke mmoja, wawili, watatu, wanne.
Mmoja tu ndugu yangu, na mmoja tu.
Hasa kwa nini nyinyi wote mnasema tunatakiwa tuwe wanawake wanne, afu nyinyi na mmoja mmoja, inakuwaje?
Ni kweli kabisa, lakini sasa mimi kutokana na hali yangu mwenyewe jinsi ilivyo, nimeamua nioe mmoja tu.
Kama ikitokea mwingine akakwambia nataka unioe hivyo hivyo?
Hapana, sitaweza kuoa, ni huyo huyo mmoja ananitosha.
Atakuwa anajihudumia mwenyewe mambo ya huduma za kijamii.
Yaani nasema hivi,
Masuala ya kujitunza yeye nini?
Yaani hata Hata kama akiniambia ni muoe mke wa pili siwezi kuoa, ni huyo huyo mmoja.
Wewe anataka uwe mume wake. Kwa sababu gani?
Siwezi.
Sasa ameamua yeye kapenda, atajihudumia mwenyewe.
Hata kama amependa yeye, lakini mimi sitaweza. Naomba mimi hapana bwana.
Kwa nini sasa wakati wa Muislamu?
Mimi ni Muislamu ndio, lakini sitaki.
Ango na roho mbaya kumbe.
Hamna, sina roho mbaya.
Wewe una roho mbaya. Unatakiwa uwe wawili, watatu, wanne, unakaza. Unapingana na Mungu.
Hapana, sipingani naye.
Unapingana na mtume wako.
Hapana,
sasa mbona kawa wanne wewe hutaki?
Mimi huyo mmoja ananitosha ndugu yangu.
Wewe umfuati kwa hiyo.
Huyo ndio uwezo wangu ulipofikia hapo.
Kwa hiyo Shehe, kwanza jina nilikuwa sijakuuliza mwanzo.
Kwa majina naitwa Abdallah Hassan Kamba.
Kwa hiyo kwamba tumekubaliana kwamba kuoa kumbe sio lazima mwanamke ajue.
Sio lazima Sio yani kujua unampa taarifa.
kuongeza.
Sio lazima yeye akuruhusu, yani nenda. Yani yeye taarifa kupewa ni lazima, si mkeo. Unampa taarifa na kwenda kuongeza mke wa pili.
Sawa. Na wewe una wangapi?
Lini na nini? Mimi nina mke mmoja.
Najua utaongeza tu. Haya, leo bwana nimejua kuhusiana na suala la mimi nilivyokuwa najua mwanzo, nilikuwa najua kwamba ili uweze kuoa mwanamke mwingine lazima upate ruksa kutoka kwa mke wa kwanza. Kumbe iko tofauti. Wataalamu ambao wamesoma soma dini na wanajua jua, wana ufahamu mkubwa zaidi, wamenifafanulia kwamba unaweza ukaoa bila kumpa taarifa mke wa kwanza, alafu baadaye ukamjulisha kuwa nimeoa, huyu ndo mke mwenzio. Sasa kitakachotokea baada ya taarifa, mimi sitaki ushahidi. Jina la kipindi ni Africa TV imepita hapa, na mtangazaji ni Maulid Ali Maufundi the Little Fun Guy, kuanzia Kipili Maskara ya Kobe Mpwimende Mkasi Manyole mpaka Mpanda. Janja la kutafuta jinga la kutumia, okoa nguvu na muda, niite Minyama Uzembe. Tukutane kesho.